Manze, we are back again na hapa leo niko na Bravin Mass. Manze, karibu.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Yeah, manze karibu. So hebu tuambie mambo na crypto. Kwa sababu wewe umeifanya for like how many years hivi?
Tuseme mi naweza sema I just know crypto for almost 4 years.
For 4 years.
Yes.
Na hiyo 4 years kuifanya ulikuwa unapata ma profit. Vile wanatuambianga ati oh, bora ukae na mashini, ukae na internet. Sasa unaangalia tu vile waves zinaenda alafu unapata do.
Kwanza cryptocurrency is a wild, it's ni kitu kubwa. That's what people don't understand. Unajua someone who doesn't understand these things ataisema tu mi nafanya cryptocurrency, but cryptocurrency iko divided into so many ways. Na cryptocurrency ni currencies yenye zina exist kama Bitcoin, kuna Ethereum, unaona there are so many coins out there. Those hizo ndo tunaita cryptocurrency. Na these coins, what happens is they have values. Hiyo ndio kitu mtu anafaa ajue. Bitcoin has a value, Ethereum has a value, all these coins have a value. Na this value, they appreciate and depreciate.
Yeah.
You understand? Sasa ukielewa hiyo unaweza fanya cryptocurrency hata kutoka leo. You understand?
Yeah, cause yeah.
Yes. So hii kitu yenye president anaambia watu, hiyo ni story ingine. Aambie tu watu ukweli.
Yeah, cause ujai akawa anambia ase bora tu nafinya unapata do.
Unajua introducing a machine and starting a machine is two different things. Sasa nikikuletea hapa lori nikwambia hii lori ni mpya, unaona vile hii ndio itabeba mchanga. Kama hujawasha na haijabeba mchanga siwezi amini.
Yeah.
So that's what people should embrace. After doing something and it works, you can come and tell people that this thing is working. Lakini huwezi kuja naambia watu rumors. Ni kama ukuja uniambia sasa, manze hii story ya mtandao inaingiza do because you are the president. Na wewe mwenyewe president hujaingia online ukaunda do na hiyo.
Na hiyo mtandao.
You cannot come and tell your children ng'ombe inatoanga maziwa na wewe mwenyewe hujai kamua.
True. True. Cause by the way umesema, by the way hata umesema ati lazima ukae uexperience alafu ndio uambie watu.
Understand? Yes.
Na mtu kama wewe kwa YouTube naona uko na channels 5.
Yes, niko nazo.
Na before hata nionge kuhusu channels 5, wewe ndio ulianza mambo na kusanitize, mambo na relationship.
Yes, tulisanitize.
Nini likumotivate by the way ukaanza mambo na kusanitize?
Niseme tu kitu naweza kuambia tu, there's nothing new under the sun.
Yeah.
People should just do research. Sanitization ilikuwa hata before mimi nianze. Ilikuwa inafanywa in the US, UK. Ni vile tu sasa you're just bringing something which is not in Kenya or it's not in Africa.
Oh, so you import the idea.
Yes, I imported the idea. So there's nothing new under the sun. If you feel you have an idea that is not in Kenya, you can do it. You have the free will. Na even though tunaweza embrace, but most of the YouTubers, they just do kitu because wameona iko na wave. YouTubers do things for wave.
Yeah.
Me, I don't do things for wave. I do things because I know the idea where it's going to take me. Then inafika pale I change into something new. Huwa sikaangi at the same place.
Yeah, so now to grow something, una do another one.
Yes, I move to another step because you cannot stay somewhere for long. That's why hata ndio Yesu alikwambia huwezi ishi na mkate.
Cannot stay with bread alone.
Yes, anajua kwa nini alikwambia hivyo. Because if you stay with bread alone itakuboa. Hata sasa hivi najua kuna wengi wanaochi wanatamani chapati na kuku. Lakini I'm sure nikikupatia chapati na kuku from Monday to Monday, utatamani sukuma na ugali.
Ata get bored.
You understand? So it means you cannot stay with something for long. You have to change.
Yeah. You make a new test.
Yes, until now you get a balanced diet.
So like for you, cause najua uko na YouTube channels kama 5, which hizi YouTube channels zako 5 zinafanya vitu tofauti. There is podcast, there is sanitizing, there is
There's one for food.
hiyo ya kushindana kukula, there is that one for ya kushtua watu,
Yes, ziko mingi, ziko mingi, ziko mingi. There's one for pranks, there's another one for music.
prank, ya the prank. So hizi vitu zote na mambo na time, kwa sababu unapata saizi watu wengi wanasemanga time is money, but if you put yourself in something, wanasema you must do it for 4 good years ndio una master that thing.
Go master art.
Yeah, ndio master art. Lazima u repeat the same thing for 4 years ndio utakuwa sasa mzuri kwa hiyo kitu. Wewe already uko na 5. Na zote nikiangalia kwa mtandao naona zina kill. Kama ni subscribers iko above 1000, kama ni watch hours ulishapata, yani zote zinakulipa na wewe ni mtu mmoja. How do you go about it?
It's easy. That's why this calendar to govern you throughout the year. There's always a calendar.
And there's days of the week. So, and time is 24 hours. So we will have time to sleep when we get old. We will have time to retire. You understand?
Yeah.
So me, I feel like we'll have time to do all this stuff. That's when nasikia mtu anasema ameretire because you cannot work forever. So at this time now you have time kama kijana. You have to do something.
But you have to relax to be productive.
Who said? Let me ask you, if you shut a company, kama kampani ya maziwa sahii ifungwe, how will it be productive?
Unakwanga, yeah. Ukilala imaanisha sasa imefungua. Una relax. So hiyo time umefunga, mashini zina relax, watu wameenda kupumzika. So akikuja, wanakuja kama wame renew the energy, the ideas.
So let me tell you what happens. Eh? Najua, okay, najua umenipatia hiyo point because unataka kunipea hiyo point, but let me tell you something, what happens. There are factories that run 24/7.
Yeah.
What happens ni shift tu inachangiwa. Wale watu usiku wanatoka, wajioni wanaingia, si kampuni inanyamaza.
Yeah.
Yes, that's what happens to my life. Kampuni lazima isonge day and night. Unaniget? Kitu ina happen tu ni shift. Now when you master this art, you can create your time very well. Na hii kitu ni rahisi. Kwani nikuulize, for example, I have 5 channels, si ndio? Nishapanga kesho what I'm going to do. Na seme Thrive, I'm doing it 8 to 10. 1 hour niko na rest, hiyo ni 11. Ingine na do 12 to maybe 2 niko na rest, ingine na do 3 to 5 niko na rest, ingine na do seme mpaka 7. Nimemaliza kazi ama sijamaliza?
Hiyo umemaliza. But remember you are not working alone. Kuna zile zina lazima work na watu. Kama ya prank lazima go to the field.
Yes. Unajipanga.
Kama ya Thrive lazima invite guests. So najaribu kuangalia, you are the secretary, you are the treasurer, you are the videographer, you are the editor. So all these things na accumulate in one person. So hakunanga time una getting like manze, I should now drop. Wanakuambia tu unakuwa tu self motivated daily.
Drop what? Si ndio?
Hiyo nini inakumotivate?
Wewe siku utasikia njaa utaenda utafute pesa ya kula chakula. Umaisikia njaa?
Yeah, nimewahi njaa.
Yes, na umewahi kubali usikie njaa throughout. Unaweza kaa njaa the whole week.
Lazima utatafuta hiyo food.
Bas.
So that's what keep you going.
Let me tell you something. You see, you are not converting.
Yeah.
You see, we are living as human beings. Hata chokora, even wazimu mwenye sahi akili yake haifanyi, anajua tumbo inafaa ipate kitu.
True.
You understand?
Yeah.
So, ukisha ingiza kitu kama hiyo kwa system yako, ni system tu. That's why I usually tell people, the only fear you are born with as a child was only the fear of to fall or get hurt. Hizi zingine unaona yenye watu wanaogopa, it's man-made. You understand? Wewe utaogopa polisi because Kenya umesikia kitu polisi wanafanyia watu. Wewe utaogopa rapist because unasikia rapist atakuumiza.
Kile wanafanyia watu.
Yes. But imagine you're living somewhere where there's no this fear. Wewe ungejua tu fear tu ya kuget nini?
Kuanguka.
Kuanguka tu na kuumia only. That's why hata mtoto mdogo mwache hapa na nyoka ikuje, that snake will not harm that kid.
Yeah, because hata kuwa naogopa.
Because the kid doesn't know even that it's a snake. You understand? So the more you grow up, the more they put fear into you.
So it's like the more you know, the more you get afraid.
Yes. Yes, and it's not bad to know. You have to know, but you have to convince yourself.
Be conscious.
You convince yourself that you can do it. That's why there will always be a billionaire like Elon Musk. Elon Musk is the richest man on earth.
Yeah, now.
That's why there's always be one person. But you think maybe you cannot reach Elon Musk because it's something you guys are being told. For Elon Musk, it took him 20 years to get there. So for you, you have to work even more than 20 years to reach there. Hiyo fear inakuwa, yes, inakuwa installed into you.
Yeah, for you to beat them.
So wewe una feel like hata ni work aje, hiyo level Elon Musk haiwezi fika.
I'll not meet you.
Because that's what is being impacted into your brains. You understand? So me, I believe like there's no excuse. There's never an excuse in this life. You just have to work.
And if you have to get that food.
Yes.
So, hebu niambie. YouTube tunasikia watu wanasema inalipa. Oh, unaweza acha kazi umeandikwa, ukuje uanze within some 2-3 months ushakuwa umejiajiri na inakulipa. Is that true?
Wewe ulisikia wapi kwanza? Let me ask you that.
Kwa mabloggers wengi kadhaa.
What I can say is mtu asiwadanganye. That's the first thing. You cannot grow that fast and just make a lot of money because there's YouTube algorithm that is different in Africa and outside Africa. Number one, for Africa, the CPM is too low. Kumaanisha sasa pesa tunalipa per 1,000 views is low. You understand? But the algorithm for maybe US and other overseas countries Algorithm yao iko juu. For 1,000 views unaweza lipwa even 1,000 shillings. You understand? So meaning the competition between a Kenyan YouTuber and a YouTuber who is overseas is 10% to 100%. You cannot compete with them, even if you have the same views. You understand? There's something these people that are doing behind the scenes that you people don't know. You understand?
Things like, because it seems like you know.
No, it's not that I know, but there are something they are doing behind the scenes. Watuambie tu kweli.
Watuambie.
No, Kweli, they're just using YouTube as a platform to block so many questions, but there's something they do behind the scenes.
Nilikuwa dhani wewe unajua.
But also you can survive with YouTube depending on how well you're good in finance. Because wewe unaweza patiwa 100K lakini wewe ni mtu wa sherehe. Sasa itakusaidia aje? Huwezi, you cannot build a future out of YouTube. You can also build a future out of anywhere. Even there's someone mwenye anasomesha watoto wake na kuuza njugu. It's just a platform. YouTube is also a platform for creating money. So I can say you can build yourself out of it, and you can also not build yourself out of it. It depends on you yourself and how you manage your finances. So I cannot say YouTube is the best place to be. Uache sasa kazi unalipwa daily, ukuje uingie YouTube unaweza fungiwa nyumba. Unanipata?
Yo, so vile wanatuambianga tuache tukuje.
Yes. No, everything has a need a plan and strategy. If you don't have a plan and strategy, hata ujoin uko unatembea na president hapa kando, you can still be poor
Why?
because you don't have a plan and a strategy.
See, I think anakupay. Na akikupay already you'll be rich with some cash.
There's something, let me tell you something that you don't know.
Kwa bank, yeah.
Like, for example, me, I've been with Nigerians for like so many years. Once you work with people like Nigerians, so let me say people who spend a lot of money, the influence of spending gets into you. You understand? So number one, wewe kwanza na matatu hampatani. Umezoea Uber nini, personal cars. So unapata ile lifestyle yako ina change. So meaning once you get even 10,000 saa hii, hiyo pesa haiwezi kusaidia. Because maybe movement yako inachukua kama 3K, food nini, so unapata in a day unaweza spend 9000.
Hiyo ni ya Uber. Yeah.
Na kuna mtu mwenye ukimpatia 10,000 maybe atatumia 300, hiyo ni ameenda kula kwa hoteli 100 100 100, siku imeisha amesave 9700. You understand? In a couple of 30 days akona almost 300K.
Yeah, kuna mahali umenitouch, umesema ati you have been mingling with Nigerians.
Yes.
Sasa vile una spend umeshika.
Yes.
Vile una mingle nao na vile una mingle na Kenyans. Unaweza niambia the difference? Kwa sababu
There's a very big difference. Kama nini besheni. The difference is like a basin. Kubwa sana.
Basin kubwa.
Ni kubwa, there's a big difference. Yes.
So different kama gani juu
Kenyans are lazy.
Kenyans are lazy.
Very lazy. Kenyans are very lazy. They are scared. Kenyans are always scared to start from somewhere. A Nigerian will just have transport to come to Kenya. But kwa akili yake anajua akifika hapa lazima atafute do. But Kenyans are comfortable, Kenyans are lazy. Kenyans, they cannot do things for themselves sometimes. That's why Kenyans will always cry about employment.
King.
Let me tell you, Nigeria has 250 million people.
Yeah, population.
They're still growing. They have the richest person in Africa.
Yeah, in Africa. Dangote.
Kenya, we are only 50 million, but we always crying every day. We're always crying about roads. We'll always cry about water. We'll always cry about everything.
Employment, drugs.
And even Nigeria, they have the poorest electric system. Hadi most of what they use is generators. Si Kenya tuko na stima throughout, tuko na good internet connection, tutalia kila siku.
Na barabara
Unaona, tunasema tuko na poor roads, lakini unapata Mkenya analilia barabara hiyo ya Kibera haijajengwa.
na tembeangi
Wewe hata ikijengwa itakusaidia. Ikijengwa haitakusaidia, isipojengwa pia itakusaidia. Like we just love complaining. Kenyans, they love complaining. Hata kesho akisema kuna maandamano, kuna watu wako na tu furaha yao. Unaona mtu ako na hadi outfit.
Ya maandamano.
Amevaa sijui nini huku, sijui mtu ashachora, asha print shati. You understand? So there's no excuse for Kenyans. Kama mtu anaweza enda kuprint shati tu juu ya maandamano ya kesho, that is someone who is determined to do something that is not constructive.
So ina depend tu sasa our energy. We always implement our energy in the wrong places.
We are putting our energy in the wrong places. Yes, that's the first thing. We have our energy in the wrong places.
Cause since tuseme since uanze kujua wewe ni Bravo, ni nini harsh truth yenye uwanga unajua yenye unaweza share na sisi?
That in this world, what I can just tell you, in this world, the only person who have your back is only you. Hata sasa hivi tunaweza kuwa tumekaa hapa sisi ni marafiki, lakini ndugu yangu nikupigia saa 6 usiku, you cannot help me. You cannot It's only you and you.
Ni wewe na ni wewe peke yako.
Even your mother, even your father, those people, you are a burden to them. Once you are born, you are a burden to everyone. You are a burden to this country, you are a burden to this system, you are a burden to your sisters, your brothers. If you are my friend, you are also my burden, because wanasemanga marafiki husaidiana, but you can become a burden.
See, friends are for keep, yeah. What? How na tunafaa kusaidia friend in need.
Kuna wale watu shida zao hazijaisha.
So jalana ama juu
Shida za watu haziishangi. So kuna tu watu ni, let me tell you, you're always a burden to someone. Once you're born, you're just a burden to someone.
so lazima
Hata some of the people who are born Kibera, unapata most of them, mtu amezaliwa hakuwa anataka hiyo, like they were not ready. Unanipata? You are a burden to that mother and you are a burden to that father. But you just have to come, unafaa kuja kwa hii dunia because it's not by your own choice.
Yeah, cause umesema cause hata unasema ati umezaliwa Kibera, we ni burden.
Understand?
We pia si ulizaliwa Kibera?
Yes.
Bado uko Kibera?
Mimi pale niko sahii ni ngumu.
Ah.
Niko pale I'm in three locations.
Three locations, eh?
Yes.
So what do you think ilikuwa inafanyika Kibera hapa hivi yenye ilifanya sasa wewe ukachange? Kwa sababu
Number one, Kibera iko na influence. I'm just speaking the truth. Unajua pia watu, most of people kwa ghetto, they don't want to hear the truth. Kibera iko na influence kubwa sana na iko na system yenye most of the people follow. Na hii ni kitu ambayo huwa inatufanya tunarudi nyuma because Kibera has a lot of, iko na population kubwa sana na unapata like the influence is too much. Unapata like kuna vijana tu wakifika certain age lazima tu watumie drugs. Like ikikupita drugs ikikupita kama uko Kibera
Hautaitumia tena.
utaikupata. But there are things like, because drugs, they are being smuggled everywhere. So unapata like most of the hizi drugs, jaba, masherehe, kunaona matanga mingi, kunaona na inaitwa hizi maharusi za Waislamu, sijui manini, doluka.
Harusi madoluka.
So unapata like there are so many activities that happens where there is a lot of population, activities ni mingi. Na hiyo activities inakubeba na influence. Na once uko Kibera akili yako inakuanga like you are unable. So unapata like you try to live kwa means ile ya chini. That's why ukienda kwa mtu anaishi Lavington unashangaa, hiyo pesa yote, because wewe unafeel ukikuwa mtaa na 50
Ushaomoka.
ushapiga sembe yako, umepiga nini yako, uko sawa.
Ushakula uko sawa. Comfort zone.
Na hiyo sasa hiyo comfort ndio inatuharibu. Inafaa ukue, you want to explore, unafaa kuwa curious. But for Kibera, Kibera can make you comfortable.
Na vile umesema ati kuna hizo interest na kuna system. System ni kitu kama nini?
System ni kitu inakuwa created na inakuwa impacted into you.
Like
Kama for example hapa Kibera kuna system iko Kibera, na hiyo system kuna vile watu behave.
yeah.
Unaona the way people react. Kama for example kuko sahii na election, polisi wanatumwa wapi kwanza?
Like Kibera.
Why? Because kuna system iko Kibera, watu hupenda tu vurugu. Kuna system iko Kibera, watu hupenda looting, kwenda kuibia watu nini, kuloot time. Kuna system viongozi watakuja huku because huku kuna watu wengi na watu wenye they don't have nothing to lose, watatengeneza hiyo mass.
Yeah, they won't think twice wakishaambiwa.
Yes. So hiyo system ndo ina affect Kibera. That's why you see most of the leaders will run here kwenda kunini, kujaribu kujipatia nguvu huko nje.
Yeah, kupata backup.
Yes. So they use these ghettos, Kibera, nini nini, Mathare, kupata tu backup ya watu.
Wenye wanasema Mathare, Mukuru.
Si waende na hizo gari zao huko Lavington.
Hakuna audience.
Waende wajaribu. If they are listening to me, they try.
Audience unapata boma ni kubwa lakini wasiota kwa majuu.
Yes, hata waende Kilimani kuna apartments mingi, they go with their vehicles hapo, waone kama hata kuna mtu mmoja atashuka kwa apartment, hajoin hiyo safari.
The reason ni wala sana wanajua chenye wanafanya ma.
The reason, yes, kuna system hao wanajua if I joke around I'm not going to able to pay this rent, I'm not going to be able to maintain this lifestyle. Lakini sometimes kuna system imecreate Kibera where nikishindwa kulipa nyumba, there are cheaper houses even less than 1,000 shillings, even 1,000 shillings, naweza enda niishi hapo na bado na survive.
So there are more options.
There are more options in Kibera that makes people comfortable, that creates a system that you can still survive. Understand? That's why most of the people kutoka Ocha wakisema acha nianzie na Kibera kwanza, because hapo naweza survive.
Yeah. Hapo ndo the starting ground.
Yes.
Ukienda ukipenetrate.
Yes, so hapa imekuwa starting ground, imekuwa kama we create your system.
So tell me something about relationship. Do you believe that kuna true love?
Iko tu somewhere, it's somewhere. Because sahi siwezi define true love because of the modern world has really spoiled a lot. So whatever makes you happy, that's your true love. That's what I can say.
So kila mtu ako na freedom yake kucreate yake.
Yes. Yes.
Okay. Advice unaweza patia mtu anafanya kazi ya online?
What I think is people should just get out of their comfort zone. Because what I'm seeing with most of the young people, they think online is just buying a camera, have a microphone, interview someone, put it there, push it, share the link on your status. One day itajipa, even though kila mtu anajiambianga, but it can never jipa one day. You have to go out there and look for it.
Why?
Understand?
You have to push.
You can have 900 interviews. It doesn't mean the 1001 will make it. No, you have to keep on looking at your results. What is going wrong? Maybe ni kichwa yangu vile inafanana, nafaa nivae kofia ama nini. You have to change. You have to keep on changing for you to reach there. You understand? Because people think online is just, people are just following the same system. That's what I can say.
Yeah.
New creators who are coming in the game are just doing what I used to do when I came in the game, which is very wrong. So hebu niangalie Bravo alianza aje, alinunua kamera akaingia hivi. So pia mimi nishanunua kamera, check, microphone iko, check. So niingie sasa kwa streets, sawa. No, you can start and do something different. You can look for ways to do it. Stop following the same system. My system is not your system. Interviews can work for you, but it cannot work for me. So it doesn't mean that that's what you do. Me, I think people, that's why they said you have to kiss so many frogs before you kiss the right one.
Before you find.
It means you have to try. Me, I've tried so many things in this life before even I reached this age. I have tested almost everything.
Tested everything is hot.
I've tried everything. I've tried dance. I've tried singing. I've tried acting.
You are singing?
I, my friend, there's nothing I've not done the way you see me. I have tried everything.
Ulikuwa una sing ama ulikuwa una rap?
Nilikuwa naimba, nikakuja nika rap, nikakuja nika dance.
Hebu niambie kama ulikuwa unaimba. Kuna hata ngoma yako ulirecord?
Yes, I have one song I think on YouTube or something. I think so. I don't know. It's just somewhere.
Kuna hadi platform kwa unapanda ukiperform?
My perform, I think my perform somewhere. Ni kitambo. Mimi nimepanda platform mingi.
Ya kudance ndo najua ulipanda ma platform mingi ukienda kudance.
Yes. Yes.
But sasa hii ya kuimba,
Kumbe nimewahi perform. Yes, somewhere in a church.
so ulifuata tu system.
Nilikuwa nafuata system.
Watu wanaimba gospel, wacha nenda gospel.
Yes.
Ukakuja ukasema hey, gospel haiwezi, ama ikakuja aje?
Nikakuja nikajaribu pia ka secular moja hapo ka love song.
Kijana mapenzi.
Ikagonga mwamba. Nikakuja nikajaribu something different. Maybe I've tried so many things. Education also. Unajua I also try education. I was very sharp in school. I did my education. Me, by the way, I've done engineering. Eh? Yes, I did engineering. But now
Ukasema kidogo kidogo.
iko tu, certificates iko tu pale tu tunaangalianga nayo tukilala hapo. But now it's, you see, you can, it's not everything. It's not, education might not be for me, but it can be for you. I've tried so many things.
Ukisema it might be for me and not you. Wajaribu kumaanisha when you are going to do the engineering, you are being advised ama ilikuwa wewe ndio uliamua?
I was looking at what I want to do. Then I thought, let me do this kind of engineering. So I did that one. But now I'm trying to see the system that Kenya follows is not easy.
Ukapata. Oh.
Yes, because for something like engineering, medicine and stuff, you have to practice, get a license. And me, I don't want to follow any system.
So you want to be your own boss.
Yes, I just want to follow the system that I create, because all the system is created by someone. So me, I want to follow the system that I create. If you have a YouTube channel, you can wake up anytime. YouTube channel doesn't have time to post.
Time frame, yeah. Time frame for working.
Yes, it doesn't have any time frame. You can post even midnight, even when everyone is asleep. You can post. It's you who is the boss. You're the one who decided what to do. So I wanted a time frame where I can do what I want. You understand? That's what I wanted. So I decided, let me try this YouTube.
And do you think you are doing these things for YouTube because you are passionate, or just because it's like a way of finding your revenue?
Passion can create money for you.
So you're doing it because of passion.
Yes.
Oh, I thought you are still searching yourself. So unajaribu hii, you'll say jaribu na engineer, imekataa, dance imekataa.
Yeah, even now I'm still searching myself, eh? Ni vile so unajua in life you have to grow. As long as you're growing, unajua mwili na grow, nini na grow. As long as you're growing, you also have to grow in other ways. So every day I'm learning, every day I'm growing. You understand? So for me, even if in YouTube I've already clocked 100,000 subscribers, I feel like I need to grow with something different. I'm not looking at views that I'm getting or people. I'm trying to look at what can I create different that someone cannot create. That's what I'm trying.
Your originality.
Yes, that's why I keep on trying so many things. I'm not looking at what people are saying, because you're being pulled back down by people. You're looking at what people are saying.
Yeah, people perspective.
So you need to grow. Think always, every day you need to think of something. You need to think of something.
Be innovative.
Yes. So now there's a time you'll feel like, now this is what people really want. This is mine. That is the day now you'll be doing YouTube. Me, I'm not doing YouTube.
Na mazee wewe unasema ati you're still looking for what you do. It's like you don't know your purpose, but nikiangalia your channels.
Kata, lakini there's someone who's performing better than me. What does that mean?
But we cannot be at par. Wewe umesema
We cannot be at par, but we can be the best. We can be the best of the same. Me,
but you can be the best of your own version.
But I feel I'm feeling I'm not yet the best.
Oh, una feel kama bado you're not putting it all.
Yes. Yes. Yes.
Oh. So manze, thanks for watching, kwa sababu tulikuwa hapa na Bravin Mass. Na manze uboy, manze unaweza mfollow. Manze uboy anafanya vitu zingine crazy crazy na ni vitu kadhaa. Kurun YouTube channels kama 5 si mchezo. Alafu zote manze zilishakuwa monetized na zina work na zinapostiwa na vitu ziko hapo hivyo. Hizo ni vile sizijui. Unasema jina zao?
Thrive itself, it's divided into four. Kuna Thrive 254, the main channel, at 100,000. There's Thrive Pranks, is clocking 5,000. It's a new channel. There's Thrive Podcast, is almost 2,000. There's Thrive Philanthropy. Then there's Kenyans versus Food. There's African versus Food. There's this one known as Music Garage. Then there's another one. I have my own channel known as Mr. Bravin Mass. Then I'm managing also artists.
Una manage artist gani?
Yes, I have a reggae artist known as Shamir.
Shamir.
Yes, he's also under me.
We, si nilikuwa dhani Shamir anamanagiwa na Timmy Life.
That No, you're wrong. So that's my clan.
Oh.
Yes, I have another guy known as Vituko the Different.
Vituko the Different, yeah.
Yes, that's also my client. I have others chini chini ya maji washa contract to sign. So I'm working with more than 10 YouTube channels, and I don't have a headache.
Oh.
I still have time to do an interview. Na nikitoka hapa nataka kwenda kuzurura.
I can see.
Yeah. So me think there's never an excuse in this life.
Nataka kwenda kuzurura. Mtu ajitume kama hataki kutumwa.
Just work. Yes. Just work.
So manze guys, tupatane kwa the next episode manze. Huo alikuwa Bravin Mass. So asanteni.